Will be history, as you said before.
Kila laheri basi kwa pande zote mbili, Manchester United shetani mwekundu na mwana Manchester City, wote wakiweza kung'ang'ania ubingwa huo na kuuleta katika jiji moja la Manchester. Tuangazie sasa katika ligi kuu ya soka kule Uhispania, La Liga. Kuna mechi ambazo zinapigwa siku ya Ijumaa ambayo ni leo, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Tuangazie mchuano hasa wa siku ya Jumamosi, ni sawa tu. Osasuna wanapiga dhidi ya Villarreal, Real Sociedad wanapambana na Atletico Madrid, alafu Almeria wapiga dhidi ya Cadiz. Hapa Rayo Vallecano watakuwa nyumbani dhidi ya Athletic Bilbao, alafu Real Madrid mabingwa hawa waweze kusaka kumaliza msimu kwa matao ya juu zaidi wakati wanakabana ko na Real Betis. Kwa haraka haraka tu kwa faida ya hapa mwekezaji, siku ya Jumamosi.
Siku ya Jumamosi naangazia timu ambazo zipo nyumbani kwa sababu ni mechi moja, ni mechi mbili zimesalia. Kwa hivyo mechi ambayo itakuwa ni mwisho kwa timu zote ambazo zipo nyumbani kuhakikisha kwamba mashabiki wanawaga mashabiki kwa njia nzuri wakiwa nyumbani. Osasuna Villarreal, kwa sababu Osasuna ipo nyumbani, Osasuna. Real Sociedad Atletico Madrid, kuna mabao mengi, Real Sociedad kichwa. Almeria na Cadiz, hii inaweza toka sare, uwezekano mkubwa. Rayo Vallecano Athletic Bilbao, Rayo Vallecano itampiga Atletico Bilbao. Alafu Real Madrid na Real Betis wataipiga Real Betis wakiwa nyumbani.
Tapiga Real Betis wakiwa nyumbani. Tuangazie siku ya Jumapili tuone mambo yatakuwa vipi. Shanipea mwelekezo wangu Joan pale. Getafe wanapiga dhidi ya Real Mallorca, Celta Vigo pambane na Valencia, alafu Las Palmas waweze kualika Alaves pale nyumbani. Sevilla watakuwa Kiamboni dhidi ya Barcelona, mchuano mgumu zaidi kwa Barcelona hasa.
Mgumu haswa, na zungumzia kwamba ni mechi ya mwisho ya Xavi akiwa kwenye klabu, akiwa meneja wa klabu ya Barcelona, kwa sababu leo imetangazwa kwamba Amepigwa kalamu tayari, ana mechi moja, Hansi Flick atakuja kuichukua, na inamaanisha kwamba Barcelona watataka kumuaga kocha wao vizuri.
Pigwa kalamu.
Ndio Sevilla wapo nyumbani, lakini inamaanisha kwamba wanaweza wakalazimisha sare Barcelona. Sevilla wapo nyumbani, wanataka kuwaaga mashabiki vizuri, hawana chochote cha kupigania, lakini ni kuaga tu mashabiki vizuri. Kwa hivyo sare kwa uwezekano mkubwa sana, asilimia kubwa ni kwamba ni sare.
Haya, tuangazie jedwali linakaa vipi licha ya Real Madrid kuweza kusepa tayari na taji hilo. Mchuano wa leo usiku, kabla ya kuangalia msimamo, Girona wanapambana na Granada. Kwa haraka tu hapa, Girona.
Girona hawana chochote cha kupigania kwa sababu washaingia kwenye nne bora. Kwa hivyo hapa kuaga tu mashabiki nazungumzia, wanawabamiza Granada.
Granada analala basi nje kwa kichapo kutoka kwa Girona anavyobashiri mwenzangu Caleb Kibet. Tuangazie msimamo unakaa vipi katika ligi hiyo ya soka kule Uhispania. Real Madrid ambaye ni kiongozi mbingwa huyu wa ligi hiyo tayari michuano 37 ameweza kuzoa jumla ya alama 94. Barcelona ni wa pili alama 82, alafu Girona nafasi ya tatu alama 78, alafu huyu Atletico Madrid pia amefuzu katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya kwa hisani ya alama 73 zinazomweza kumweka alama nafasi ya 4. Alafu anayefunga tano bora bwana ni huyu Athletic Bilbao akiwa pale na alama 65. Sababu ya muda tu hapa tayari tunajua aliyefuzu klabu bingwa barani Ulaya ni Real Madrid, Barcelona, Girona.